Ripoti mpya ya tovuti ya Forbes ya mwaka 2023 ya Africa's Billionaire. Forbes wameitoa ripoti hii kuanzia namba 1 hadi namba 18, lakini leo mimi nakujuza kuanzia namba 1 hadi namba 13 bora. Namba 1 ni Aliko Dangote. Aliko Dangote ni raia kutokea nchini Nigeria, anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 13.5. Mwaka jana Forbes imemripoti Aliko Dangote alikuwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 13.9. Aliko Dangote ni mwekezaji katika sekta ya viwanda. Namba 2, Johan Lupes and Family. Hii ni familia kutokea nchini Afrika ya Kusini na familia hii inamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 10.7. Mwaka jana Forbes imeiripoti familia hii kuwa inamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 11 na shughuli zao ikiwa ni fashion pamoja na retailers. Namba 3, Nick Oppenheimer and Family. Hii ni familia kutokea nchini Afrika ya Kusini na familia hii inamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 8.4. Mwaka jana Forbes imeripoti familia hii kuwa inamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 8.7 na shughuli zao ikiwa ni metals and mining. Namba 4, Abdul Samad Rabiu. Huyu ni raia kutokea nchini Nigeria, anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 7.6. Mwaka jana Forbes imemripoti akiwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 7 na shughuli yake ikiwa ni shughuli mbalimbali. Namba 5, Nassef Sawiris ambaye ni raia kutokea nchini Misri, yeye anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 7.3. Mwaka jana Forbes imemripoti akiwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 8.6 na shughuli yake ikiwa ni construction pamoja na engineering. Namba 6, Mike Adenuga. Huyu ni raia kutokea nchini Nigeria, yeye anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 6.3 na mwaka jana Forbes imemripoti akiwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 6.7 na shughuli yake ikiwa ni shughuli mbalimbali. Namba 8, Isedle Blab and Family. Hii ni familia kutokea nchini Misri na wanamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 4.6. Mwaka jana Forbes imeripoti familia hii ikiwa inamiliki dola za Kimarekani bilioni 5.1 na shughuli yao ikiwa ni chakula pamoja na vinywaji. Namba 9, Patrice Motsepe. Huyu ni raia kutokea nchini Afrika Kusini na anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 3.2 na mwaka jana Forbes imemripoti akiwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 3.1 na shughuli yake ikiwa ni metals and mining. Namba 10, Mohamed Mansour. Yeye anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.9. Mwaka jana Forbes imemripoti Mohamed Mansour alikuwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.5 na shughuli yake ikiwa ni shughuli mbalimbali. Namba 11, Koos Bekker. Huyu ni raia kutokea nchini Afrika Kusini na anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.6. Mwaka jana Forbes imemripoti akiwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.7 na shughuli yake ikiwa ni mmiliki wa makampuni ya vyombo vya habari na burudani. Namba 12, Strive Masiyiwa. Huyu ni raia kutokea nchini Zimbabwe na anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.9. Mwaka jana Forbes imemripoti akiwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.7 na yeye akiwa ni mmiliki wa makampuni ya mitandao ya simu. Namba 13 ni Aziz Akhannouch and Family. Hii ni familia kutokea nchini Morocco na familia hii inamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.5. Mwaka jana Forbes imeripoti familia hii ikiwa inamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.2 na shughuli yao ikiwa ni shughuli mbalimbali. Namba 13 tena ni Mo Dewji. Huyu ni raia kutokea nchini Tanzania, yeye anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.5. Mwaka jana Forbes imemripoti akiwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani Bilioni 1.5, na shughuli yake ikiwa ni shughuli mbalimbali. Namba 13 ya mwisho kati ya zile namba 13 tatu ambazo zimekamatwa na watu watatu, namba 13 wa mwisho ni Yusuf Mansur. Huyu ni raia kutokea nchini Misri na anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.5. Mwaka jana Forbes imemripoti akiwa anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.5 na yeye akiwa anafanya shughuli mbalimbali. Hiyo ni listi kuanzia namba 1 hadi namba 13 bora iliyotolewa na Forbes kwa mwaka 2023, na listi hii ikiwa ni listi ya Africans Billionaire. Listi iliyotolewa na Forbes ni kuanzia namba 1 hadi namba 18, lakini mimi nimekujuza kuanzia namba 1 hadi namba 13 bora. Mimi naitwa Gideon Mtani, niseme asante kwa kuwa nami. Pintrack Solution Company Limited ni wafungaji wa GPS katika vyombo vyote vya moto kama vile magari aina zote, pikipiki, bajaji pamoja na mitambo ya ujenzi. Pia Pintrack Solution tunakuhakikishia usalama wa nyumba yako na ofisi yako kwa kukufungia CCTV kamera. Tunapatikana mikoa yote Tanzania kwa mawakala walioenea nchi nzima. Kwa jiji la Dar es Salaam tunapatikana Kinondoni B, jirani na kituo cha mabasi ya mwendokasi, na kwa jiji la Mwanza tunapatikana Nyegezi, barabara iendayo stendi kuu ya mabasi Nyegezi, jirani na shule ya sekondari ya Mkorani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0692894970 na 0768266368. Email info@pintrack.co.tz.